Katika kikao cha leo asubuhi katika eneo la Githakwa, eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, ajenda kuu ilihusu baa.
Maendeleo gũkũ rĩ,
Wakazi hapa wanasema ukosefu wa baa katika eneo hili umewaletea taabu kina mama, kwani mabwana zao wamekuwa wakilawitiwa kila kukicha wanapotoka safari za mbali kutafuta mvinyo. Kisa ni kuwa mtaa huu hauna eneo la kubugia pombe.
Wametendewa vitendo vya unyama. Wanalala, wanakuta wanaume wamekaa kwa barabara, wanawachika, wanawafanya sex hawa wenyewe, na wako karibu, hata wakiitwa wanasema.
wende kade Kiandere saa iko na mabucheri tatu, nyama inakuliwa inakwisha, bane mbili, lakini Githakwa pahali iko watu zaidi ya watu 3,000, hakuna kitu kama hiyo.
Ombi lao limejiri wakati vita dhidi ya ongezeko la pombe na mihadarati katika eneo la kati vimepamba moto baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuvianzisha upya wiki mbili zilizopita.
Public facilities kama hizo za entertainment zinakuja na biashara zingine. Tena inafanya kijiji yetu inakuwa iko balanced. Kuna wale wenye kama saa hii tumetembea, tunataka mahali pa kuketi tuzungumze kidogo, hakuna mahali.
Hiyo pombe inaletwa hapa na Duthii, hata vijana wa miaka 14 wa shule wanauziwa kwa corridor. Juu muuzaji akikuja ni pesa tu anapatiana, huyu anafanya ko anameza. Tukaona kama tuko na klabu moja, baa moja, twaweza jua hata huyo kijana amenikujia nyumbani akiwa amekunywa, ninamchukua na mumpeleka polisi, ananiambia amekunywa hii baa.
Wakazi hawa wanasema wamejipanga vilivyo kuhakikisha pombe bandia ambayo vijana na wazee wao wanauziwa kwa sasa haitouzwa hapa, na wataifuatilia baa hiyo kuhakikisha vileo vinavyouzwa ni vile ambavyo vimeidhinishwa na serikali.
Tunataka tuwekewe pombe ile mzuri, sio hii ya kugawanywa, ni pombe mzuri. Ikiwekwa pombe mbaya, sisi ndio tutaangalia tuone, tukatae sisi tu.
Hata hivyo, wale ambao wamewapoteza jamaa wanapinga vikali pendekezo la wenzao kutaka kuwe na baa katika eneo hili, wakisema watakuwa wanajichimbia kaburi.
Mvulana wa kijana wa miaka 30 akiwa anaenda anajikojolea pale. Sasa nani huyo? Ataolewa na nani? Ataoa nani? Hata kama ni wewe unaweza kubali msichana wako aolewe na mtu kama huyo?
Kamau Mwangi, K24, kutoka Githakwa, kaunti ya Nyeri.